Hello, shalom. Ni wapongeza watumishi wa Mungu walioweza kujitahidi kuliandaa kongamano la jana. Kongamano lililofanyika hapo Dar es Salaam limefana anyway, limekaa vizuri na niwapongeze kwa maandalizi na kulifanikisha vizuri, limeisha salama na serikali imekuwepo kwa maana ya waziri mkuu pia amekuwepo, serikali imekuwepo, ila mimi naona kuna aina fulani ya ujumbe, kuna aina fulani ya ujumbe mzuri ambao ungeenda kwa serikali. Kuna aina fulani ya ujumbe fulani ambao kwa nafasi ya jana, nafasi ya jana ilikuwa nafasi ya muhimu sana, ilikuwa nafasi ya muhimu sana kupeleka ujumbe fulani kwa serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni mawazo yangu, usinihukumu kwa mawazo yangu. Haya ni mawazo yangu. Lakini anyway, Mungu awabariki kwa kulifanikisha hilo. Niseme jambo lingine sasa kwa Watanzania wenzangu ya kwamba tunahitaji kuliombea taifa la Tanzania. Maneno haya nimekuwa nikiyasema mara kwa mara ya kwamba taifa letu la Tanzania linahitaji kuombewa sana. Jana maombi yamefanyika, ndiyo safi, lakini maombi inayomaanisha ni zaidi ya haya ya jana, zaidi ya haya ya jana. Kwa kusema hivi simaanishi basi jana hakuna kilichofanyika, no, ni hatua, ni hatua. Namaanisha nini? Taifa la Tanzania tunayo amani, tunao utulivu, na kwa maneno haya naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuanzia wazee waasisi wa zamani, wazee waasisi wa jamani wa zamani sana, waliowahi kuwa katika nafasi zao kwa njia moja au nyingine, waliopambana sana kuhakikisha Tanzania tunakaa salama. Na okay, kila penye mambo mazuri hapakosi changamoto. Hapakosi changamoto, lakini ninachozunguka ukisema ni kuliombea taifa la Tanzania. Kuliombea katika lipi? Amani yetu hii izidi kuwepo, izidi kudumu. Izidi kudumu. Na ili amani izidi kudumu ni kujitahidi sana, ni kuhakikisha sana kwamba mianya yote, mazingira yote yenye viashiria ya kwamba kesho na kesho kutwa tukivuka hapa tutaingia kwenye mchafuko. Sasa hiyo mianya izuiwe, hayo mazingira yasikaribishwe kuwa hivyo. Kwa mfano, unapoona leo hii vijana wa Tanzania, wasomi wa Tanzania, wanafikia hatua kama ya kupoteza hamu juu ya serikali yao, wanafikia hatua kama ya kupoteza hamu juu ya taaluma zao. Namaanisha kwamba mtu alienda akasoma, unaona, alienda shule, kaenda chuo cha walimu, kaenda chuo cha afya, kaenda huko na huko na huko na huko kama mnavyoelewa. Na kule alifundishwa kwamba atapaswa kuajiriwa, kuitumikia nchi yake. Na msingi wa nchi uko hivyo. Naona foundation ya nchi iko hivyo, kwamba akitoka elimu, akitoka shule, mawazo, mentality yake, mawazo yake na hisia zake ni kwamba ataenda kuajiriwa. Lakini badala yake sasa ametoka shule, amekaa miaka 10, miaka 10. Naona wengine wameingia kwenye bodaboda, wengine wameingia kutengeneza chipsi, wengine wameingia kwenye kilimo kulima, wengine wameingia kwenye mambo mbalimbali. Lakini kumbuka kwamba huyo mtu anayoenda kuyafanya leo hayo, bodaboda, whatever, kilimo na nini, sio mambo ambayo ameyakulia, sio mambo ambayo ameyasomea, sio mambo ambayo ameyazoea. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba wanaenda kushindana na watu ambao hawataweza kushindana nao. Namaanisha nini? Sasa mtu ametoka primary, akaenda sekondari, akaenda chuo na kadhalika.
Ataenda ashindane na mkulima ambaye walimaliza wote darasa la saba, huyu akaenda kwenye kilimo, huyu akaenda shule. Leo mtashindana huyo mtu eh? Haya, mlimaliza wote darasa la saba, ukaenda sekondari, ukaenda chuo na kadhalika. Leo hii unaenda kushindana na mtu ambaye alipomaliza la saba akaenda kwenye biashara. Leo wewe umeenda kwenye chuo, umegota, umefika kule, hakuna ajira, umekaa. Leo utashindana naye huyo mtu ameshafika mbali. Tukubali kwamba utakwenda kwa omba omba kwake. Kubali ya kuajiri, kubali ya kutumikisha huyu mtu. You cannot fight with that people. So mambo yana hiyo ni mianya, hiyo ni mianya, hivyo ni viashiria ambavyo kama haviwezi kudhibitiwa. Jana nimesema kwamba moto huu unaojaribisha kuwaka kwa mfumo huo sio moto wa kuzima kwa moto. Waswahili wanasema kwamba dawa ya moto ni moto, lakini mimi nashauri hivi kama mtumishi wa Mungu, moto unaojaribisha kuwaka hivi, hivyo viashiria hivi vya moto namna hiyo, sio moto wa kuzima kwa moto. If you try that, yani ukijaribisha hivyo kuuzima huo moto kwa moto, hey, kinacholipuka hapo ni mlipuko mmoja mkubwa sana ambao kuuzima ni hatari. Kuzima si vyepesi. Unaona? Kwa hiyo jana nikasema kwamba moto wa namna hii ni moto wa kuzima kwa maji. Moto wa namna hiyo ni moto wa kuzima kwa nini? Kwa maji, sio kwa moto. Sasa ile msemo kwamba dawa ya moto ni moto, hapana. Moto wa namna hii ni moto wa kuzima kwa maji, sio kwa moto. Kijaribisha kuzima kwa moto, naposema si unanielewa bila shaka. Yaani kamata watu, piga watu, vuruga watu, hey, nyamazisha wasiseme. Manake unazima moto kwa moto. Kitakacholipuka hapo. Kwa sababu leo utawadhibiti hawa wa kikundi hiki, kitalipuka kingine, kitalipuka kingine. Mtatengeneza mambo ya ajabu sana, lipuko mmoja mkubwa sana katika taifa. So nimalize kwa kusema kwamba tuiombee taifa la Tanzania ili viongozi wetu na serikali yetu haya mambo izidi kuya, naamini serikali yetu ni sikivu, wanayaona. Bila shaka maji yanaandaliwa kuzima moto wa namna hiyo, lakini tuendelee kuliombea serikali ya Tanzania, tuendelee kuliombea taifa letu ili tusifikie huko, tusifikie huko. Kumbuka taifa letu halina maadui wa ndani tu. Si unaelewa hilo? Taifa letu halina maadui wa ndani tu, tuna hata maadui wa nje ya nchi ambao wanatamani siku moja hawa watu wanaodai, wanaolinga na amani yao, wanatamani siku moja wakipata cha moto. Kuna watu hivyo, kuna watu wako huko. Tuna maadui wa ndani na maadui wa nje. Biblia inasema kwamba tusimpe ibilisi nafasi. Sasa tukijaribisha kumpa ibilisi nafasi wa Tanzania, oh, siku moja, siku moja, nisiseme zaidi, nisiseme zaidi. Mungu apishe mbali, Mungu apishe nini mbali, lakini tusidharau mdharau mwiba huu mguu na utatende siku moja. Tusidharau vitu vya namna hii vidogo vidogo, kadharau kabisa. Kila kelele inakuwa na taarifa zake, inakuwa inahitaji msaada wake. Kila kelele ni moto, kwa hiyo moto lazima uzimwe kwa maji. Nimalize kwa kuwatamkia kwamba Mungu awalinde. Lakini hivi punde kwa wale wenye nia njema, kwa wale wanaothamini maombi, kwa wale wanaotakia taifa letu la Tanzania amani, hivi punde nitakuwa na utaratibu wa maombi. Nitakuwa na utaratibu wa maombi ya live. Maombi ya live tuliombee taifa la Tanzania. Tutakapoanza maombi ya live haya, tutaombea taifa la Tanzania, kila idara, kila sekta, viongozi wa Tanzania kuanzia kwa rais mpaka chini. Maombi yanafanya kazi, ndugu yangu. Maombi yanafanya kazi. Kumbuka na viongozi wetu tunahitaji kuwaombea. Rais ni mwanadamu, makamu wake ni mwanadamu, waziri mkuu ni mwanadamu, wanahitaji kuombewa. Na inawezekana wakati mwingine wao hawana muda wa kujiombea. Unaona? Asilimia kubwa wao, narudia, hawana muda wa kujiombea. Kumbe wa kuombea ni sisi waonaji wenye macho pevu ya kiroho, ya kuona ya kesho na ya kesho kutwa. Kwa hiyo tunahitaji kuombea. Rais tunahitaji muombee. Naposema hivi sasa, wewe usije ukaenda kwenye mtazamo wako wa kisiasa. Yaani usije, yani nikisema kuliombea taifa, na watumishi wengi wengine wanasema kwamba kuwaombea rais ni ujinga, kumwombea sasa wewe uko sijui uko kisiasa au nini? Lazima tuliombee taifa. Kumwombea rais ni muhimu kwa sababu rais amewekwa na Mungu kwa ajili ya mambo mema ya nchi. Unaona? Sasa ninaposema amewekwa na Mungu, ukasema hajawekwa na Mungu, hayo ni ya kwako. Lakini amewekwa na Mungu kwa ajili ya mambo mema ya nchi. Kwa hiyo tunahitaji muombea. Unaona? Muombea na viongozi. Na nitakapokuwa nimewaomba tuanze kushirikiana kwenye maombi, muda utakapokuwa umefika, Kwa naomba live, nitawaomba tuondoe itikadi zetu za kisiasa ili tuvae uzalendo. Ondoa itikadi yako hiyo, ondoa misimamo ya kisiasa. Tusiangize hayo mambo katika habari za maombi. Naona tutawaombea wote, hatuombi kwa itikadi za kisiasa. Unaona? Unajua mtu mwenye itikadi ya kisiasa anasema usimwambie rais usifanye fanye hivi. Sasa wewe ni una mtazamo mwingine. Lakini mtazamo wangu sio huo. Tutawaombea wote wa Tanzania na tutakuwa na roho zaidi ya uzalendo, uzalendo kuipenda taifa letu, kuipenda Tanzania yetu. Tanzania yetu ikichafuka, ndugu yangu, ikichafuka, hebu yaulize kwingine, vita ni mbaya. Vita ni mbaya, uliza kwingine. Naona hii vita isikie tu, isikie jirani, isikie jirani tu. Leo hii wewe unayesema hamna, tuingie vitani, tupambane, haya na haya. Siku yakitokea kutokea, ndipo utakapoelewa. Kupambana huwezi, pa kukimbia papo. Mungu apishe mbali. Mungu awabariki kwa siku ya leo. Hivi punde nitakuja kuanza huduma ya maombi kuliombea taifa la Tanzania kama nilivyosema. Tafadhali jiandae ili tuwe wote. Asante. Bishop Kandaguza hapa naongea.